Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, karibu katika kuendelea kufuatilia somo hili, yuko wapi wa kuleta amani duniani? Sehemu ya pili, karibu kwa somo hili. Linaletwa nami mwinjilisti Edison Wilson Mwandete kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Kijichi. Karibu kwa somo hili. Hebu twende kwenye Ayubu sura ya 22 mstari ule wa 15. Ayubu 22 mstari wa 15. Angalia maandiko yanavyosema juu ya amani katika maisha yetu. Ayubu sura ya 22 mstari ule wa 15.
Neno la Bwana linasema, je, utaiandama njia ya zamani walioikanyaga watu waovu?
Je, utaiandama njia ya zamani walioikanyaga watu waovu? Anauliza swali, je, utatembea na njia ya zamani ambayo wameikanyaga waovu? Kwa hivyo watu wanapoteza amani kwa sababu wamekanyaga njia ya uovu, wameandama katika njia ambayo sio salama. Lakini tutajifunza vizuri ya kwamba katika ulimwengu ambao umekata tamaa, katikati ya magonjwa mengi, katikati ya shida, katikati ya familia ambazo zimepoteza amani na matumaini, yuko mmoja ambaye anaweza akaleta amani katika maisha yetu, anaweza akarejesha furaha ya kweli katika mioyo yetu. Isaya sura ya 9 na ule mstari wa 6. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Sikiliza maandiko yanavyosema.
Neno la Bwana linasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Naam. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanaume,
tumepewa mtoto mwanamume,
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Huyo pekee ndiye ambaye anaweza akaleta matumaini na amani ya kweli katika moyo wako. Huyo pekee ambaye maandiko yanasema tumepewa mtoto mwanaume. Mtoto huyu jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na Mfalme wa amani. Rafiki yangu mpendwa, kama kuna wakati ambao tunahitaji kutafuta amani ya kweli, basi ni kumtafuta huyu mfalme wa amani. Huyu pekee ndiye ambaye anaweza kuleta amani katika maisha yetu. Anaweza kuleta amani katika ndoa yako, anaweza kuleta furaha katika familia yako na hata nchi mbalimbali katika dunia nzima. Huyo pekee ndiye mwenye uwezo wa kuleta amani katika maisha yetu. Zaburi 29 inatupatia pia maelekezo ya msingi katika maisha yetu. Zaburi sura ya 29 na ule mstari wa 11. Zaburi 29 mstari wa 11.
Anasema, Bwana atawapa watu wake nguvu,
Bwana atawapa watu wake nguvu,
Bwana atawabariki watu wake kwa amani.
atawabariki watu wake kwa amani. Kwa hivyo amani ya kweli inapatikana katika kumtafuta Bwana kwa maisha yetu. Huyo pekee ndiye ambaye anaweza kuleta amani, na maandiko yanasema Bwana atawabariki, Bwana atawaongoza na atawapatia amani katika mioyo yenu. Kwa hivyo marafiki zangu wapendwa, popote pale mlipo, niwapatie uchaguzi wa pekee. Chagua kwenda kwa rafiki huyu wa kweli. Mungu pekee ndiye ambaye anaweza akaleta amani ya kweli katika moyo wako. Yeremia sura ya 6. Yeremia 6 mstari wa 14. Yeremia sura ile ya 6 na ule mstari wa 14. Sikiliza maandiko yanavyosema.
Neno la Bwana linasema, wameiponya jeraha ya watu wangu
Wameiponya jeraha ya watu wangu.
kwa juu juu tu,
Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu.
wakisema, amani, amani,
Wanasemaje? Wanasema amani, amani, wala hapana amani.
wala hapana amani.
Wanaiponya jeraha wakati ambapo wakuu na viongozi na watu mbalimbali Wanaweza wakatafuta amani ambayo sio ya kweli. Maandiko yanasema wanaponya jeraha juu juu, wanasema amani, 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 lakini wakati ambapo wanasema kuna amani, ndipo uharibifu utakapokuja ghafla. Kwa hiyo rafiki yangu mpendwa, nikupatie uchaguzi ulio sahihi ili uweze kupata amani ya kweli. Chagua kumtumikia Bwana, chagua kuwa upande wa Bwana. Huyu pekee ndiye ambaye anaweza akaleta amani ya kweli katika moyo wako. Lakini pia unaposoma Waebrania sura ya 12 mstari ule wa 14, waraka wa Waebrania sura ya 12 mstari wa 14.
Neno la Bwana linasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote
na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
na huo utakatifu. Bila kuwa na utakatifu hakuna mtu ambaye atamuona Bwana. Kwa hivyo maandiko yametusihi ya kwamba tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kwa hivyo amani ni bidhaa adimu ambayo inatakiwa ionekane kwa watu wa Mungu, ionekane kwa watu wote. Kwa hivyo maandiko yametusihi ya kwamba tuitafute kwa bidii. Kwa hivyo unapoona viongozi wakuu wa kidunia wanatafuta amani kwa bidii, lengo lao waitulize dunia ikae salama. Lakini tunaambiwa ya kwamba huyu pekee Bwana ambaye ni Yesu Kristo, mfalme wa amani, huyu ndiye ambaye atakuja kuleta amani ya kweli katika dunia. Kwa hivyo juzi tu hapa tumeona katika Umoja wa Mataifa wamezindua sanamu ya amani, sanamu ambayo ukiangalia vizuri na vituko vikubwa inatisha kidogo, lakini tunaporudi katika maandiko, amani ya kweli, maandiko yanasema tafuteni kwa bidii utakatifu na amani kwa watu wote, ambayo bila kuwa navyo hivyo vitu hatuwezi kumwona Mungu. Kwa hivyo maandiko yanaturudisha moja kwa moja kwa Mungu. Kwa hivyo unapotafuta kuwa na Mungu, Mungu akiwa wa kwanza kwa maisha yako, basi amani itakuwa ni bidhaa ya kawaida katika maisha yako. Kwa hivyo huo ni ushauri pia na wito kwa watu mbalimbali, mataifa mbalimbali, kadri wanavyotafuta amani, basi wamtafute Mungu wa kweli ambaye ndiye mfalme wa amani. Huyu pekee ndiye atakuja kuituliza dunia na hatimaye kuipatia amani ya kweli. Lakini pia maandiko yanatuelekeza vizuri ya kwamba kama kuna watu ambao wanaweza wakawa na amani ya kweli, ni wale ambao wametulia katika Mungu, wanamtumikia Mungu, wametoa maisha yao kwa Mungu. Unajua amani hii ambayo ni bidhaa adimu ambayo imekuwa ikitafutwa kwa kila namna, siku moja itakuja kuleta changamoto kubwa na watu wataitumia hiyo kuleta vita na machafuko na hatimaye kufanya dunia iweze kudondoka chini. Sasa maandiko yanatuambia ya kwamba watu ambao wanaweza kupata amani ya kweli, sikiliza maandiko yanavyosema, kitabu cha Zaburi 119, Zaburi 119 na ule mstari wa 165. Zaburi 119 mstari wa 165.
Neno la Bwana linasema, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza.
Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Kwa hivyo maandiko yametupatia ujumbe makini kabisa katikati ya dunia ambayo imekosa amani, dunia ambayo imekata tamaa, dunia ambayo ina changamoto nyingi, dunia ambayo ina magonjwa, njaa, vita, matetemeko, dunia ambayo ina majanga ya kila namna, COVID-19, ukimwi, ina magonjwa ya TB, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kila namna. Yuko mmoja ambaye anaweza kuleta amani, na maandiko yanasema watu ambao wana amani ya kweli ni wale ambao wametulia katika Mungu, wanatembea naye na wanatii maagizo yake. Hao ndio wana amani ya kweli. Rafiki yangu mpendwa, popote pale ulipo, Nikupatie pendekezo la pekee kabisa. Mtafute huyu Bwana, mtafute Mungu kwa maisha yako, atakupatia amani. Hata kama ndoa yako ina changamoto, hata kama una shida fulani ambayo imekusumbua sana, mtafute Bwana, atakupatia amani, na amani yake ni amani ya kweli, iko tofauti kabisa na kadri ulimwengu unavyotoa. Basi tunapohitimisha programu hizi, nikualike tuweze kupata ombi, lakini pia kuna namba za simu zinapita hapo. Huenda ukawa una swali fulani au una jambo fulani unahitaji kuombewa au kuna kitu fulani ambacho unahitaji tuweze kushauriana, basi waweza kuwasiliana nami kupitia namba za simu hizo zinazopita hapo, hatimaye tutaelewana vizuri. Basi nikualike tunapofunga somo hili tupate ombi. Tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa somo hili ambalo limepita mbele yetu. Dunia hii ambayo inaonekana imepoteza amani na matumaini, lakini tumeangalia katika neno lako linatuonesha ya kwamba wewe bado ungalipo na ndiye pekee ambaye unaweza kuleta amani. Ninaomba Bwana ukalete amani ya kila mmoja anayesikiliza hapa, ukalete amani kwa familia, ukalete amani kwa kila mtu yoyote ambaye ametafakari ujumbe huu. Neema yako ikaweze kuwa pamoja nasi. Tuna imani kwamba utasikia maombi haya na utatenda, kwani tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amin. Bwana akubariki rafiki yangu kwa kutafakari neno hili. Somo hili limeletwa na mwinjilisti Edson Wilson Mwandete kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Kijichi, Dar es Salaam. Kwa hivyo waweza kuwasiliana kupitia namba za simu hizo. Ikiwa una swali au una ujumbe wowote, basi karibu, au kuna maombi unahitaji tushare, basi karibu, nami nitajumuika pamoja nawe. Bwana akubariki.